Faidika na Mawaidha Online TV. Ndugu zangu, katika sifa za waumini ndio mada yetu. Qad wasafa Allahu almu'minin, qad wasafa Allahu azza wa jalla almu'minin bisifatin adid. Qad wasafa Allahu azza wa jalla almu'minin fi alquran alkarim bisifatin adida wa fi mawadhi'in mutafarriqa. Allah mtukufu amewasifu waumini ndani ya Qur'ani tukufu kwa sifa mbalimbali, sifa nyingi, tena katika sehemu mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Minha, miongoni mwa sifa hizo, alwajl, yani alkhawf, yani kuwa na hofu. Waumini wanaposikia jina la Allah mtukufu likitajwa, wao huwa wanakuwa na hofu. Mtiririko wa sifa hizi ndipo zinapatikana katika suratu Al-Anfal, aya za mwanzo kabisa. Allah mtukufu anasema, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika na si vinginevyo waumini wa kweli, waumini wa sawasawa ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah mtukufu, linapotajwa jina lake, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa na hofu, nyoyo zao huwa na hofu. Leo utaona aweza kutajwa Allah mtukufu ima katika mawaidha, ima katika ukumbusho, ima katika adhana pia, kisha unawaona watu hawana habari kabisa. Zinaweza kuwa zinasomwa adhana, watu hawana habari na kuitikia adhana. Anatajwa Allah mtukufu, Allahu akbar, Allahu akbar, muadhini anasema haya maneno, lakini watu hawana habari isipokuwa ni wachache miongoni mwao. Sasa kila mmoja ajiulize, ajipime. Je, linapotajwa jina la Allah mtukufu huwa anakuwa na hofu ama huhisi ni kawaida tu? Kama anahisi kawaida, huyu manake si katika wale ambao Allah mtukufu amewasifu na sifa ya imani.